Karibuni katika chaneli hii yetu ya Biblia Msingi wa Kweli, tupate kujifunza pamoja kupitia kwenye maandiko matakatifu ya Biblia na kwenye kitabu cha Qur'ani. Remember to subscribe.
Yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini mpe maiki ya Mungu ni siku ya saba.
Aha. Ni kufanya nini?
Unajua ati nikufanya nini? Mpe endelee.
Inasema siku
Mpe ni siku ambaye hautafanya nini?
Kazi.
Haya, mpe nikuonyeshe utafanya nini. 23:3 Walawi.
23:3 kitabu ni cha Walawi.
Kama hautafanya kazi utafanya nini?
Inasema hivi 23:3 kitabu ni cha Walawi.
Twende.
Inasema mutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu,
Safi. Twende. Ndio. Ati nini? Kwa hivyo hamtafanya kazi, mtakuwa na nini?
kusanyiko takatifu.
Mpe maiki. Umesikia?
Aha.
Ni hivyo.
Msicheke, tulia hivyo, tulia hivyo. Tulia hivyo. Yeremia 7:10.
Sasa 7:10 inaenda kufanya nini?
Wewe tulia,
Kidogo tu. Kidogo tu ndugu yangu. Unajua kama umekaa hapo tushindane, mimi sishindani.
Kushindana ni kuongea.
Mimi nimeshakupa andiko na tukakubaliana, hujapinga.
Ndio.
Sawa eh? Sasa labda uniambie kama una swali nyingine, maana tushakubaliana, hujapinga. Tumesema ya kwamba Mungu anachukia sabato zenu, lakini yake ameiweka. Kwa hivyo tufuate ya Mungu, maana zetu anachukia.
Sisi zetu ndio hizi tunafanya.
Gani?
Si ndio hizi za leo.
Mungu ameweka siku ya saba, ambaye siku ya saba ni Jumamosi. Lakini sabato zingine badia ndio Mungu anakataa.
Bandia ni gani sasa?
Ni zile watu wamejiwekea, ambaye si ya Mungu.
Si ndio hizi ukisoma hapo Isaya 1:13 hadi 16 zilizoamriwa.
Hapa sijasema hivi, nimesema hivi, zimeamriwa na wanadamu.
Si hizi tunafanya leo.
Ndio anasema sikukuu zenu. Mungu hawezi kuweka yake alafu aichukie. Sasa atachukiaje? Sawa eh?
Ya Mungu ni gani hiyo sasa?
Sasa kwanza wewe umedanganya. Wewe hebu mpe huyu.
Nadanganya wapi?
Tumesema ni Mwisraeli.
Ndio
Nisaidie 31:16 Kutoka.
31
Tuone kama ni muongo ama ni mkweli. Amesema yeye ni Israeli. Si ndio?
ndiyo 31:16 kitabu ni cha Kutoka.
Haya, soma. Safi.
Biblia inasema hivi, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watashika sabato.
Kwa ajili ya hayo, kama huyu amekaa hapo, mpe, mtafanya nini?
Tashika Sabato.
Hiyo sabato mnashika ni gani? Nyinyi Waisraeli.
Si ni zile amri 10 za Mungu kwanza tuzifuate.
Haya, ukifuata amri ya ile inasemaje?
Ya nne. Usikumbuke siku ya Sabato.
Unakumbukaga?
Si ni vichwa ya Waisraeli, hii ni ya Wakristo.
Si wewe ni Mwisraeli?
Hii ni ya Wakristo tunafanya leo.
Sasa mimi sitaki ya Wakristo.
Mimi ni Mwisraeli, siwezi fanya Waisraeli.
Sasa naomba, sasa nataka uniambie Israeli.
Ndio unasikia Yeremia 7 inasema 10.
Ya.
Tunakaa kwa hizo nyumba ziitwa kwa jina la Mungu.
Ndio nauliza hivi.
Tukisema tumeponywa ili tuendeleze machukizo.
Kidogo tu. Kidogo tu. Wewe ni Mwisraeli, sawa?
Ndio.
Na Waisraeli walipewa nini? Sabato, si ndio?
Ndio.
Sabato ya Waisraeli ni gani?
Sikumchinjia Mungu wetu.
Ndio sabato. Kuchinja. Nipe andiko kuchinja ni sabato. Nipe andiko kuchinja ni sabato.
Iko lakini sikumbuki.
Ukumbuki? Mpe huyo. Msomaji 3:15 Petro wa kwanza.
Mwalimu 3:15 inasema mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu.
Muwe kufanyaje? Na yeye hajafanyaje?
Hajajibu, hajui, hayuko tayari.
Kwa maana hafanyi nini? Hayuko tayari, hakumbuki. Mwingine mwenye swali? Haya, mwingine mwenye swali? Yule mzee ni wa kusugua tu. Haya, mpe maiki. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
John.
Job.
John.
John.
Yes.
John ni nani?
John Bondo.
Mimi ni Mkristo na wewe?
Mimi ninamwamini Yesu Kristo.
Ukimwamini Yesu unakuwa mfuasi wa nani?
Unakuwa mfuasi wake.
Mfuasi wa Kristo.
Ukiitwa Mkristo ni sawa, si shida.
Asante. Swali yako?
Swali langu ni kuhusiana na mafundisho nimewasikia mkifundisha kwa muda,
Haya, uliza swali.
na ikawa inanitatiza kuelewa, ni kwa sababu maandiko yanafundisha wokovu wa Yesu Kristo ambao alilipia gharama Kalvari. Andiko inaposema ili kila mtu amwaminie asipotee bali aokolewe,
Bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Huja kwetu sisi ambao ni Gentiles, ambao si Wayahudi, huja kwetu kwa njia ya kuamini ama ni kwa njia ya kuzishika sheria?
Aya, mpe huyo. 3:31 Warumi.
3:31 kitabu ni cha Warumi.
Unafikiri utamwamini Yesu sheria ipotee?
Inasema hivi 3:31 kitabu ni cha Warumi.
Safi.
Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Ndio. Je, tukimwamini Yesu tunaweza badilisha sheria kwa imani?
Hasha!
Biblia inasema no.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Mpe maiki. Tukiamini tunatii sheria, si kuvunja. Tukiwa na imani tunatii, hatuvunji. Unaelewa? Na ni Biblia inasema hivyo. Alafu watu wa mataifa ingawa hawakupewa sheria, walitii sheria. Nikupe andiko.
Swali langu tena, umeielewa vizuri?
Mimi nimeelewa. Tukishamwamini Yesu tunaokolewa kwa kuamini Yesu. Na tukishaamini Yesu tunatii sheria. Maana imani haitoi sheria. Si nimekupa andiko?
Niko na maandiko nataka unifafanulie mwalimu.
Toa maandiko.
Kitabu ya Wagalatia kifungu ya 4 na mstari wa 4.
Ngapi? Aya, mpe asome. 4:4 Galatia.
Inasema hivi, kitabu ni cha Wagalatia 4:4.
Ndio.
Inasema hivi katika 4:4 kitabu ni cha Wagalatia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Safi. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mpe maiki sasa. Andiko limesomwa ndio hilo.
Yesu, utimilifu wakati ulipofika. Tunafundishana mwalimu,
Twende pole pole tu. Vile andiko usiliongeze kachumbari. Hivyo hivyo limesomwa, hivyo hivyo.
hatushindani, maana mimi si Muislamu.
Ndio. Tuendelee. Nani amekwambia tunashindana?
Yes, tuelewane ya
Twende pole pole. Andiko limesema hivi.
Andiko imesema
Wakati ulipotimia utimilifu wa wakati, alimtuma mwanawe aliyezaliwa na nani?
wakati ulipotimia alimtuma mwanaye na mwanamke chini, already chini ya sheria.
Awaokoe walio chini ya nini? Sheria gani?
Wayahudi walipewa sheria na Musa pale Exodus 20,
Ndio inazungumziwa hapo kwa Galatia 4:4.
na Yesu akaja chini ya hizo sheria, maana Yesu Kristo aliwapata wanafanya hizo mila Waisraeli walikuwa wanafanya, aliwapata katika hizo itikadi zao ambazo walikuwa wanazifata, akaishi chini ya hizo. Kusudi lake si adumu kwa hizo, bali awanasue kwa mtego huo uitwao sheria.
Mimi nataka nikuulize swali na unijibu. Wagalatia 4:4 inaongelea sheria gani?
Lakini wakamkataa Wayahudi
Sasa unaona ujibu. Mimi nakuuliza swali, Wagalatia 4:4, Yesu alikuja kuwaokoa kwa sheria gani?
sheria hizo walizopewa na Musa, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuzitimiza.
Kwa hivyo anasema hizo, hujui ni gani?
Hizo zote ziko Exodus 20.
Si hizo zote. Mpe nikuonyeshe.
Hizo sheria zote ziko Exodus 20.
Si hizo, si hizo. Unaona Paulo anasema, hebu mpe huyu. Hiyo ndio shida ya watu wanasoma vitabu vya Paulo. Mnamuweka Paulo katika vitu ambavyo haongei. Unatakikana unaposoma nyaraka za Paulo, kwanza unapoona jina sheria, unajua limegawanyika katika mara ngapi akilini za Paulo. Usije ukaona jina sheria ukaweka hapo amri 10. Hapo hakuna amri 10 hapo. Hebu nisomee Wagalatia hiyo 5:2.
Wagalatia 5:2.
Anzia moja, Wagalatia 5:1. Paulo
Wagalatia 5:1 inasema hivi,
ile sheria ambaye Paulo anazungumzia hapo yenye ilikuwa imewafunga Wayahudi Ni hiyo, hebu isome.
Katika uungwana huo
Katika uungwana huo Kristo alifanyaje?
Kristo alituandika uhuru.
Alituweka huru.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Kwa hiyo simameni. Paulo anasema Kristo ametuokoa, ametukomboa, kwa hiyo tusikue katika hiyo konge ya utumwa.
Tazama, mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba
Ndio mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba
mkitahiriwa Kristo hawafaidie neno.
mpe maiki. Hiyo ndio sheria ambayo Paulo anazungumzia. Maana walikuwa wanafundisha ukitahiriwa unaokoka. Sheria ya kutahiriwa walikuwa wanasema ukitahiriwa ndio unaokoka. Sasa Paulo anawaambia hiyo Kristo wakati alipokufa amewaondoa, hamjafungwa. Mkitahiriwa Kristo hawafaidii neno. Si ati ya kwamba Paulo anazungumzia amri 10 hapo. Hata Yesu alikuja akaondoa watu kwa amri 10 haziko hiyo, no.
Si hata Paulo anazungumzia tohara ya rohoni.
Si ndio tohara ya rohoni, na anawaambia watu watahiriwe tohara ya roho ya rohoni. Paulo hajapinga tohara ya rohoni, anapinga tohara ya mwilini ambayo Wayahudi walikuwa wameinua. Yaani ukitahiriwa, hebu mpe huyu 15, hebu nisaidie 15:1 nafikiri Matendo ya Mitume.
15:1.
Walikuwa wanafundisha watu wakitahiriwa ndio wanaokoka. Hiyo ndio Paulo anadili nayo, si amri 10. 15:1 soma hapo.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi
Walikuwa wameshuka watu kutoka Uyahudini,
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
walikuwa wanafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa
msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamuwezi kuokoka.
Tunaona hiyo ndio Paulo alikuwa anadili nayo, lakini si amri 10. Inapofika kwenye amri 10, Paulo anasemaje? Wakorintho wa kwanza 7:19.
Wakorintho wa kwanza 7:19.
Sikiliza sasa Paulo vile anavyosema kuhusu amri 10 na sheria ya kutahiriwa. Anatenganisha. Sasa wewe unataka ukusanye hapo, uweke sheria ya kutahiriwa, alafu ukusanye amri 10 hapo. Kumaanisha Yesu alipokufa aliwaweka watu huru. Wanaweza iba, wanaweza zini, ati kwa sababu Kristo alikufa. Hiyo Paulo hajafundisha. Soma andiko.
Kutahiriwa si kitu
Sasa Paulo anasema kutahiriwa si kitu.
na kutokutahiriwa si kitu,
Hata kama haujatahiriwa haikusaidii.
bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Mpe maiki. Hiyo ndio injili ya Paulo.
Sipingi hayo mwalimu.
Ni sheria gani ulikuwa unapinga sasa wewe?
Hauwezi ukawa umeokoka, hakika umekombolewa na Yesu Kristo, ukazidi kutenda dhambi.
Si ndio? Kwa hivyo huwezi vunja sheria kwa sababu umeokoka.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo ukiona mtu anavunja sheria hajafanyaje? Hajafanyaje?
Unataka niseme hajaokoka?
Kwani ni nini mpe huyo? Nikuonyeshe usiseme. Mpe nikusemee.
Okay.
Hivyo ni ukweli. Mimi nitakupa andiko.
Ni sawa.
Mwenye anavunja sheria hajaokoka.
Ninajua mwalimu, unajua neno sana, ni sawa.
Naam. Sijui tunajifundisha.
Hiyo sipingi. Ni sawa. Lakini swali langu ni hapa.
Ndio.
Nimepatana na mwizi nikihubiri neno.
Ndio.
Mwizi nastahili nimfundishe sheria ama nataka nimuelekeze kwa Yesu akubali Kristo aanze kumsaidia kuacha uovu?
Si hivyo, hatuwezi kuhubiri sheria, sheria iokoi. Hivi nikuuliza wewe, ukienda kwa kioo na umejipaka machakula kwa mdomo, hiyo kioo inakupaguzaga?
Inakuhukumu.
Sina kuonyesha uko na uchafu?
Sheria iko hivyo, inahukumu.
Sasa sheria inakuonyesha dhambi, lakini haiondoi dhambi. Mwenye anaondoa dhambi ni Kristo. Kwa hiyo inatakikana kumwamini Kristo akuondolee dhambi. Unaona? Kwa hivyo ndio naam.
Swali iko hapa. Je, katika hiyo scenario sasa, yule mtu amemwamini Yesu Kristo, amesamehewa dhambi kwa kukiri Warumi 10:9, amekubali wokovu.
Ndio.
Yule mtu Yesu haje saa hiyo, ataingia mbingu ama ataikosa?
Atakosa kuingiaje na amemwamini Yesu?
Asante. Basi shida yangu iko hapa,
Sasa nikuulize hapa, na mimi nakuuliza swali. Mwenye anaamini Yesu anaendelea kutenda dhambi? Ndio sio?
nasema hivi, ameamini saa hii,
Sasa kwani ukiamini si umesamehewa?
amekufa saa hiyo.
Sasa ukiamini Yesu saa hii unasamehewa na Mungu anasahau.
Hata kama dhambi ni nyekundu
Hata kama ilikuwa kubwa namna gani.
kabisa.
Unasamehewa saa hiyo. Swali kwako, unahitajika uendelee kutenda dhambi?
Sasa uwezi Ukaendelea, maana uko na Yesu already ndani yako.
Kutenda nini? Kwa hivyo huwezi kuendelea kutenda nini?
Yohana 15:7.
Inasema hivi 15:7, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 15:7, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ndio. Ndio.
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Mpe. Sasa hiyo imejibu kenye nimekuuliza.
Nasema hivi, unielewe mwalimu. Ukiwa umekubali Yesu Kristo, Yesu kukaa ndani yako, Yesu kuja na kukaa ndani yako. Kitabu Ufunuo Yohana 3:20, maandiko inasema ninabisha kwa mlango, na mtu akinisikia na afungue mlango, nitaingia na nikae ndani yake.
Inatosha, mimi nishaelewa. Sasa ni sawa, mimi nishakubali hivyo, hiyo hata sikani.
Sawa.
Sasa mimi nakuuliza hivi, wewe ulikuwa unataka sheria gani watu wasifuate?
Nimesikia sana kwa makutano yenu watu wa Sabato, SDA, everywhere, Kenya nzima, wanapokutanika wanaweka msingi mkali sana kuhusiana na sheria.
Haya, nikuulize swali.
Wanaweka hivyo kwa nini? Na Yesu hakutumana hayo.
Nikuulize swali. Wewe ukiambiwa uende uhubirie watu wamwamini Yesu, utawaambia waendelee kutenda dhambi ama waache?
Wale wamekubali Yesu, nitawafundisha dakika hiyo saa hiyo kumfuata Kristo, kuacha
Wakimfuata Kristo waendelee kutenda dhambi ama wajitenge na dhambi?
walishike neno lake, waliamini neno lake
Waendelee kutenda dhambi ama waache dhambi?
na wakae katika maombi, wazidi kutakaswa, wazidi kutakasika, maana lile neno tumeona linatakasa.
Mimi nakuuliza swali nijibu. Mimi sijakataa, wakishamwamini Yesu na neno liwatakase, wataendelea kutenda dhambi ama waache dhambi?
Na wafundisha neno. Oh, washatakaswa mwalimu.
Hawawezi kutenda dhambi. Kidogo nijibu tu. Wakishatakaswa ina maana hawatendi nini?
Wakishatakaswa watatembea katika utakaso na mbingu aliyotengeneza Yesu Kristo wataingia.
Swali sasa, wakishatakaswa wataendelea kutenda dhambi ama wameacha dhambi? Waliotakaswa.
Yohana wa kwanza 3:8. Wacha tunajibu na neno. Yohana wa kwanza 3:8. Mwalimu, tunajifunza.
Isomwe tu.
Yes.
Waje isomwe.
Yes. Tujifunze zote.
Inasema hivi katika 3:8 waraka wa kwanza wa Yohana. Inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Aya, mpe, ametoa andiko mzuri sana. Umetoa, ubarikiwe. Mpe maiki. Atendaye dhambi ni wa nani?
Nasema hivi, hawezi kuendelea kutenda dhambi
Kwa sababu atendaye dhambi ni wa nani?
kwa sababu ametakaswa kwa kweli ya Kristo.
Andiko limesema atendaye dhambi ni wa nani?
Alikuwa mwizi, hawezi iba.
Kwa hivyo ninakasema hivi, atendaye dhambi ni wa nini? Ni wa Ibilisi, si ndio?
Ni wa Ibilisi, hawezi iba.
Haya, swali kwako sasa.
Hawezi rudi kwa Inange, hawezi rudi kwa usherati,
Kidogo tu, twende pole, twende pole pole. Kwani wewe unajua dhambi tu ni kwenda kwa Inange?
hawezi tena.
Mpe mic. Nakuuliza hivi. Mimi naomba tuongelee hii, tusiongelee tu kwa Inange. Tuongelee dhambi. Hakuna dhambi takatifu. Dhambi ni dhambi ya Koinange na dhambi nyingine ni dhambi, sawa? Tuko pamoja ndugu yangu? Sasa kile ambacho ninakuhoji ni ya kwamba yule aliyetakaswa hatendi nini? Dhambi, si ndio?
Yule aliyetakaswa hawezi kuendelea.
Hatendi nini? Kutenda.
Tungemaliza hiyo mstari, hawezi kuendelea katika dhambi
Mimi sijakataa hiyo, tumekubaliana.
kwa sababu Yesu yuko ndani yake.
Sasa mimi nataka kwako sasa. Sasa mimi nataka kwako sasa, maana nyinyi watu wa kanisa mna dhambi takatifu.
Okay.
Mnaona tu watu wa Koinange. Kwanza ili tujue kama kuna dhambi kwenu mnaficha. Mnaona tu ya Koinange. Dhambi ni nini? Naomba unipe andiko. Dhambi ni nini? Andiko.
Yohana 3:18.
Haya, mbe asome. 3:18. Dhambi ni nini? Ndio swali yangu.
3:18
Dhambi ni nini basi?
inasema hivi katika 3:18 kitabu ni cha Yohana, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Safi. Maliza. Maliza. Mpe maiki. Imesema dhambi ni nini?
Dhambi ina hukumu, hahukumiwi.
Kwa sababu ashamwamini Yesu.
Mimi nimeuliza swali. Sijauliza mwenye anahukumiwa. Nimeuliza dhambi ni nini? Nipe andiko liseme dhambi ni hii. Kama hujui niambie nikupe.
Mimi naona dhambi kubwa ni kumkataa Yesu.
Mimi hata sikatai.
Ukikataa Yesu, ukimkataa,
Lakini naomba andiko lenye nasema dhambi ni nini. Kwa mfano nikuulize swali. Yule mtu ako Koinange amefanya dhambi? Mwenye ako Koinange anafanya dhambi?
akikubali Yesu anakombolewa.
Tuachane na hiyo. Wewe ndugu yangu, jibu aja.
Ni kweli huyo ako kwa dhambi.
Sasa anafanya dhambi gani?
Kama ako Koinange, ai, si ni ya usherati.
Ya usherati. Imekuwa dhambi kwa nini?
Lakini Yesu alisamehe washerati. Ametenda dhambi ya usherati.
Mpe nikuonyeshe kwanza. Hebu nipe 7:7 Rumi. Unajua hiyo ndio unataka kuingia kwa hiyo kichaka, na hiyo kichaka yako natia kiberiti saa hii.
7:7 kitabu ni cha Warumi.
Anajificha maana anajua kuna kichwa anakataa. Wewe unataka tu dhambi ya Koinange ukatae, lakini dhambi ya kanisa unataka ikuwe takatifu.
Inasema
Sasa mimi nataka nitoe mpaka hiyo dhambi ya kanisa hiyo mmeficha. Soma.
tusemeje basi? Taurati ni dhambi?
Ndiyo.
Hasha!
Hasha.
Walakin nisingelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singelijua kutamani kama Taurati isingelisema usitamani.
Maliza. Twende. Haingesema. Mpe maiki. Kama hakuna amri ya kusema usizini, Koinange kungekuwa na dhambi?
Kwa hivyo ndio Wasabato mnahubiri sheria.
Twende pole pole. Sasa ndugu yangu ni shida gani?
Mimi nataka uelewe nilikuwa nauliza nini.
Hakuna mtu anahubiri sheria. Nani anahubiri sheria?
Nimewapata everywhere.
Sikiliza, nyinyi mnadai hamuhubiri sheria, lakini hata Yesu hamumuhubiri.
You are preaching the law everywhere.
Nyinyi mnahubiri Yesu badia.
Tunahubiri Yesu anasamehe, Yesu anaokoa.
Hakuna Yesu wa ukweli hawezi. Nyinyi sikiliza, nyinyi mnataka hivi muhubiri Yesu lakini muondoe sheria kadhaa. Hiyo ndio ujanja wenu. Badala muhubiri Yesu na mtaje dhambi ni dhambi, hakuna dhambi takatifu. Kwa mfano, wewe unataka kuambia watu wa Koinange wana dhambi, wanazini. Wanazini, wanavuja amri ya kuzini. Hiyo ni amri ya ngapi ya kusema usizini?
Mwalimu swali, please. Usherati kwani si dhambi?
Kwani usherati ni kuvuja amri ya gani?
Wizi si dhambi?
Si kidogo. Wizi ni kuvuja amri inasemaje?
Wakristo hawaabudu sanamu. Hawaabudu sanamu.
Hivi huyu mtu
Wale wanamwamini Yesu, wanamwabudu Yesu.
Hebu mpe huyo.
Wacheni kuwahukumu Wakristo.
Mpe maiki, acha hasira. Sasa unakuwa na hasira nini na kuhoji na ujibu? Sasa hasira nini? Tito 1:10.
Tito 1:10.
Wewe unafikiri mtu ameokoka na hasira hiyo? Wewe unataka utumie mabavu.
Inasema hivi, kitabu ni cha Tito 1:10.
Ndio. 3:3.
3:10.
Ndio.
Inasema hivi katika 3:10 kitabu ni cha Tito.
Safi.
Mtu aliye mzushi
Kama huyu vile naona anazusha tu
baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili umkatae.
na mara ufanyeje? Mimi nimekukataa. Shika hii.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watundwa kuja kwa hii vitu. Haya, mwingine hapa na swali. Weka taa, weka taa, wewe kuja hapa, mwingine akae pale. Tito 1. Haya, mwingine. Hatuwezi kushinda hapo. Wakristo Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanapenda ukweli? Nione kwa mkono. Nione kwa mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Nimekuelewa mwalimu wangu 9 nakuja. Mpe mic. Haya, pole pole tu. Mimi naitwa Mwalimu Frank Onyango.
Mimi naitwa Lukoi.
Asante. Mimi ni Mkristo, wewe?
Mimi bado sijaamua, maana kuna mambo kadhaa yananisumbua akili.
Asante.
Kitu cha kwanza mimi ni tofauti sana na maswali yao wa jamaa.
Sawa.
Maana unaona hata yeye mwenyewe ana vitabu lakini bado zinamsumbua akili. Sasa kitu ya kwanza yenye imenileta hapa, mimi ni mtendaji dhambi mkubwa sana.
Na
Hizi vitabu mnahubiri ama okay, hizi vitabu zote ziko kwa hii meza ama hizi vitabu zote hakika ama vile mimi naamini ni vitu zimeandikwa na mkono wa binadamu. Manake majina yote yaliyoko ndani ya kitabu hiki na kitabu Bible, majina yote ni ya wazungu.
swali yako.
Wacha nimalize kwanza. Kuna Wagalatia, kuna Wathesalonike, kuna Warumi. Wale Warumi, wale Wagalatia wanaishi nchi gani na wako wapi? Waje hapa ama walete wajukuu wao watuelezee, watuambia kwamba Sisi ndio tuliandika kitabu hiki na ni ukweli na kwamba sisi tumethibitisha kwamba ni ukweli na sisi tuko na tunaishi.
Swali yako.
Swali langu ni hii. Waafrika hawakuchangia mjadala katika kitabu hiki.
Hawakuchangia.
Hawakuchangia, manake hakuna jina Mwafrika hapa. Kwa hivyo hawakukuwa. Mungu aliongea na wazungu peke yao, Waafrika hawakukuwa.
Sawa, mpe. Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 5.
2:5. Inasema hivi,
Na kama vitu vyote wazungu walileta ni mbaya, mbona tunavaa nguo? Si tukae na ngozi.
Inasema hivi katika 2:5, na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Twende. Nani? Twende. Twende. Kumbe Mungu alikusanya watu wa kila taifa chini ya mbingu, awaambie mambo ya gospel, eh?
Chini ya mbingu, Ndio.
Teremka tuone ni mataifa gani.
Inasema imekuwaje basi?
Endelea tu pale chini Waparthi.
Inasema hivi, basi sauti iliposikiwa, makutano, mstari wa 9.
Waparthi. Teremka chini. Waparthi.
Inasema hivi, Waperethi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri, Misri na pande za Libya, na Libya.
Ndio hao. Ndio. Twende. Soma. Twende. Soma. Twende. Ate hiyo si ni Afrika? Ate Misri na Ni vile Mkenya hakufika, ingetajwa Kenya. Mpe mic.
Hakika kulingana na venye anasoma, bado anasoma kitu mzungu ameandika, si
Swali.
manake hapa kama kungekuwa na Wakamba, Wamasai.
Haina shida, haina shida. Nikuulize, ni sawa. Swali kwako. Wewe umesoma?
Okay, pande hiyo sitaingilia sana manake mimi
Mimi nataka nijue. Umeenda shule Kenya hii?
nimeenda shule.
Si ni wazungu walileta masomo? Kwa nini ukakataa? Kwa nini ungekataa?
Ili system, hiyo ni system iko, ni system na kuna supernatural power yenye tunaamini, kuna supernatural iko.
Kwa hivyo ni sawa.
Manake mimi naamini
Kwa hiyo kwa kifupi unapinga Biblia, uamini?
sipingi, manake mimi sipingi Biblia, lakini kuna kitu naita supernatural iko yenye mimi naamini, manake una mwili wako mwenyewe, wewe mwenyewe kuna hii ardhi.
Okay. Unaamini kuna Mungu?
Labda hao wazungu waniambie, lakini mimi kwa imani yangu siwezi amini, maanake sijai muona.
Mpe mic. 14:1 Zaburi.
14:1.
Zaburi.
Haamini hata Mungu.
Alafu sasa tupeane hiyo kitu kwa mtu mwenye anaweza amini Mungu. Twende.
Inasema hivi katika 14:1 kitabu ni cha Zaburi.
Twende.
Mpumbavu, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu.
Ate nini? Haya, sasa tunataka mwenye anaamini kuna Mungu, maana unajua uamini hakuna Mungu. Sasa Biblia inasema wewe mpumbavu kwanza. Patia huyu. Kwanza tafuta Mungu, maana utapotea rafiki, tafuta Mungu. Tuko na kazi mingi. Jogona, kama umerudi. Ujambo.
Mzuri.
Ufana atia.
Niko
Haya, karibu.
Niko na maswali mbili.
Uliza ya kwanza. Jina yako ndio nimesahau kidogo, nilikuwa nakumbuka kumbuka.
Jina yangu ni Hassan Goge.
Hassan Goge. Karibu, Hassan Goge.
Brother na sitaki rukaruke.
Sawa, hata nimesimama.
Ni swali moja.
Wewe unaona nikiruka, unaona nikiruka?
Sawa, subiri sawa.
Haya, swali ya kwanza.
Kama Wakristo mnaamini Yesu alianguka mara tatu.
Hey.
Ni kweli? Akibebeshwa msalaba. Ama alianguka mara ngapi?
Hii ni hatari. Wewe uliza tu swali nijue mahali nitaweza toa. Maana si Yesu.
Haya, sawa. Wakati Yesu alianguka, kwa hiyo mara mnaaminiaga tatu, ili polisi wakashika mtu mwingine aubebe msalaba wa Yesu.
Hey. Hey.
Nani alibeba Yesu kumfikisha Golgotha? Manake Yesu hakuweza kutembea.
Haya, mpe. Wewe ni Muislamu, kwa kifupi wewe ni Muislamu. Mpatie kidogo. Wewe ni Muislamu eh?
Tena sana.
So unataka kujua ni nani alimpeleka huko, si ndio?
Sababu msalaba umebebwa umeenda.
Hey.
Na yeye amelemewa kuamuka baada ya kukula mijeledi mingi sana.
Hey. Okay.
Polisi wakanasa mtu mwingine.
Oh.
Nani alibeba Yesu ili afike mlima wa Golgotha?
Hey. Mpe 19:18 Yohana.
19:18 Inasema hivi,
Hey. Huyu mzee ni mzuri, ni vile alisilimu kwa sababu ya pilau huyu. Subiri tu. Niko na wengi kama wewe.
19:18.
Huwa anaenda Ramadhani, unasomea aya 2, anapewa pilau, anakuwa Muislamu. Twende.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, umoja huku na umoja huku, na Yesu na Yesu na Yesu katikati.
Ndio. Soma. Na alafu rudia. Rudia. Wapi? Mpe. Yohana alimuona Yesu kwa msalaba katika.
Mimi hujanijibu swali yangu.
Subiri na kujibu, nataka kwanza tuelewane ndio nikujibu. Si Yohana alimuona?
Siwezi kubali pale kwa kusulubua kabla hapa. Hapa wakati polisi wamenasa mtu fulani.
Kwanza fanya hivi mzee.
Sikiliza
Fanya hivi. Toa andiko Yesu alianguka mara tatu hakusimama akienda. Toa.
Sasa wewe si Biblia ni yenu.
Sasa wewe unaongea kuhusu nini? Si wewe ndio unasema hakuenda. Toa mahali nasema hakuenda. Toa.
Uliza Mathayo 27 verse 45.
Mpe asome.
27
Amesema 45.
27 27 45.
Haya, soma tusikie.
Kitabu ni cha Mathayo. Inasema hivi 27 45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
mpaka
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Ndio. Nani alikuwa anaongea kwa msalaba?
Fanya hivi mwalimu, nikopesha hiyo andiko.
Nika gani?
Nikopesha hiyo andiko ya kwamba walimshika mtu mwingine. Nikopesha hapo nisaidie. Haraka haraka. Nikopeshe.
Sasa wewe unakuja bila maandiko.
Ndio, tusaidiane bwana kwa hii mkutano. Nikopesha hiyo haraka haraka. Haraka haraka. Mahali walishika mtu mwingine. Ni hapo tu, sema tu. Sema halafu tuendelee.
Vile ungefanya, ungeenda kwa msikiti upewe ukuje.
Kesho basi.
Kesho. Mimi nataka nikuulize swali, maana yangu ni ya kesho. Nini ilikufanya ukaingia Uislamu? Maana hujazaliwa.
Ati unasemaje?
Nini ilikufanya wewe, sababu kubwa ya wewe kuingia Uislamu ni gani? Tusaidie hapa.
Mama akizaa katoto, goja, kakienda haja kubwa, anapaguzana na nini?
Mama
Mama mzuri anapaguzana katoto kadogo na nini?
maji.
Asante sana. Si unaona mnajua Uislamu tu. Ni kwamba mnahepa.
Kwa hivyo ulienda Uislamu kwa sababu hautaki kutumia tishu.
Nimezaliwa nikiwa Muislamu, ni maandiko nilikuwa sijui. Na wala mambo ya pilau sijui brother. Sema.
Ngoja ngoja kidogo, hatubishani, tunajaribu kusaidiana.
Ya hata mimi sina hasira.
Mimi nakuuliza hivi, sio kwa hivyo umezaliwa katika Uislamu?
Mungu ameumba watu wote wakuwa Waislamu.
Mimi naongea wewe.
Mimi ndio.
Umezaliwa huko kabisa?
Nimezaliwa nikiwa Muislamu, ni vile niliingia makanisani kwa sababu ya kukosa kujua.
Andiko gani inasema ulizaliwa ukiwa Muislamu?
Wewe my friend, si umesikia? Ngoja, kuwa mpole, kuwa mpole nani?
Wacha mimi ndio naongea na andiko gani inasema ulizaliwa ukiwa Muislamu?
Kuwa mpole. Wacha mambo ya andiko hiyo ya kusema nimezaliwa nikiwa Muislamu. Bali tumefanya vitendo vya Uislamu kama vile kudumisha usafi kakiwa katoto kadogo.
Oh.
Unapaguzwa la maji kama vile Mwenyezi Mungu aliongea na Musa akamwambia, ambia hawa watu waoshe miili yao yote na sehemu zao zote za kupumua ili niweze kusikiliza mahitaji yao. So ukiosha hizo sehemu zote, you are Muslim.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu kwa sababu ya kuosha mwili na maji. Na wale wanaogelea Mombasa na si Waislamu wanashindaga kwa maji.
Ndio. Bado hawajaosha mwili my friend.
Sasa swali, hebu mpatie nikusaidie kitu. Mwalimu wangu, hebu nisaidie Qur'ani sura yake ni ya 44 34 44.
Niko 34 44.
Soma hiyo. Badilisha 44 34 ni nzuri.
Inasema hivi 44 34, kitabu ni cha Qur'ani.
Huyu anasema kila mtu amezaliwa kuwa Muislamu. Twende. Soma
44 34, kitabu ni cha Qur'ani. Hakika hawa makafiri
Badilisha. Nilikuwa nimekupatia nzuri tu.
34 44,
Aulize mwisho, mwingine wa mwisho na tuingie kwa somo. Si unaona vile kitambaa imejaa mambo.
wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki,
Ati hatu inua juu.
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako
Wakawa wanabisa wala ha kumbe Muhammad alipelekwa kwa nani?
kwa Waarabu wa Muhammadi.
Na Qur'ani ilipewa nani?
Waarabu. Mpatie mic.
Mimi tuonane kesho kwa hiyo swali bwana.
Mimi nakuuliza swali. Wewe ulienda kufanya nini kwa dini ya Waarabu?
Si hapa. Wewe ndio umetoa hapa. Mimi nakuomba tuonane kesho, nikuje na hizo maandiko unasema.
Haya, sawa. Sawa Hassan Nguge. Isipokuwa tu ni majina yanagongana. Unajua leo unakuta na Masai amesilimishwa, Masai anaitwa Hassan Oletiptip ama Abubakari Oletiptip. Ama unakuta Mkisii amesilimishwa anaitwa Abdi Onyanja. Hata majina inagongana majina.